Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama PM Online kubwa zaidi. Nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe na kugusa alama kengele na wewe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Wananchi wanaendelea kukiwasha vilivyo, na kama kawaida, na kama umekuwa ukifuatilia pia, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said yupo zake Madina akiendelea kufanya ibada pamoja na familia yake, lakini pia nilimshuhudia au niliona videos mbalimbali za yule kijana wa digital Alwatan Abdulaziz naye pia akiwemo kule. So Engineer Hersi Said yupo kule Madina pamoja na familia yake pamoja na watoto wake wakiendelea kufanya ibada, lakini kwa upande wa wananchi bado hawajawa kimya kwenye kuhakikisha wanaendelea kufanya kila linalowezekana kuendelea kuboresha kikosi chao. Ni kukumbushe tu kwamba wananchi kuelekea msimu huu waliweza kutambulisha mastaa mbalimbali ambao walikuwa na kiwango bora huko walipotoka. Tulimshuhudia Doumbia, Bala Musa Conte, Boyeli na wengineo wakiweza kutambulishwa kwa mbwembwe, lakini ndio hivyo kiwango chao bado hakijaweza kuonyesha matunda ya kile ambacho wengi walikuwa wanategemea kuweza kukiona kwenye kikosi cha kwanza cha wananchi, na hivyo kupelekea baadhi ya watu kuendelea kuzidisa sajili ambazo zimefanyika kwa msimu huu, kwa kuwa hawataki kuzipa muda na kile ambacho wamekionyesha basi wanaendelea kukiona kama ndo kile ambacho walipaswa kuweza kukionyesha, huku wengine wakidai kabisa kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao hawakustahili kuichezea Yanga hii ambayo ilikuwa tayari gari limekwisha kuwaka na imekuwa na kiwango bora zaidi. Sasa wananchi bado wanaendelea kuboresha kikosi chao, na taarifa ambazo zimenifikia ni kwamba kuna usajili mpya ambao utatambulishwa kwenye dirisha dogo la usajili na kila kitu kimeshafikia hatua nzuri. Ni jambo tu la kijana ambaye atatua Jangwani kuweza kukubali kumwaga wino endapo baadhi ya masharti ambayo ameweza kuyatoa yatatimizwa kwa upande wa Yanga. So taarifa za kusisimua zinahusisha klabu ya Yanga na uwezekano wa kuweza kumsajili kiungo mshambuliaji hatari Romaric Amoussou, Dinho, anaitwa Dinho jamaa. Huyu ni winga wa kushoto ambaye anatoka katika kikosi cha ASEC Mimosas ya taifa pamoja na timu ya taifa ya pale Benin. Kocha Mjerumani wa Benin Gernot Rohr ametaja kikosi cha wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa Ulaya, lakini Romain Amoussou Dinho ni miongoni mwa wachache ambao wanakiwasha barani Afrika na wameendelea kuaminiwa kwenye kikosi chake. So kwa upande wa tactical change, inaelezwa kuwa ujio wa Dinho unaweza kubadilisha mfumo na Pacome Zouzoua anaweza kuhamia eneo la kati namba 10 kama uzi ambao amekuwa akiuvaa ukiwa unamtambulisha hivyo, ambapo amekuwa akionyesha ubora mkubwa huku Doumbia akirudi nyuma kuwania namba ya kucheza kama Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya ambaye kwa sasa hivi anasumbuliwa na majeraha. Duke Abuya mpaka sasa hivi ana assist 2 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na ameonyesha kiwango bora kinoma noma na kuwafanya mabosi wa Yanga kuweza kuona kama kuna namna anapaswa kuendelea kukiwasha Jangwani na kuendelea kuanza kwenye kikosi cha kwanza, wakati huu ambao Mudathir Yahya anaenda kufanyia upasuaji matibabu ya goti lake. Jana Ali Shaban Kamwe aliweza kuthibitisha kwamba matibabu yake huenda yasiweze kugharimu visu na kuweza kutibiwa kwa namna nyingine, lakini kwa taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa awali ni kwamba matibabu ya mwanzo pasipo kuweza kufanyia upasuaji yalishindikana. Ndio maana hata kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kilishindikana kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuendelea kuitumikia au kwenda kukiwasha pale nchini Morocco kwenye kile kikosi ambacho kimeweza kuchaguliwa na kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo kwa ujumla akitua Yanga, Romaric atakuwa na presha kubwa ya kudhibitisha kiwango chake, hasa ukizingatia kustruggle kwa mchezaji kama Celestin Ecua, na hivyo uwepo wa wachezaji kama Pacome Zouzoua, Yao na Doumbia utamrahisishia kuweza kuzoea na kuonyesha ubora wake. Lakini kwa upande wa Yanga, kama watampata kocha huyu, nadhani itakuwa suluhisho. Wewe niambie hapo, nidondoshee komenti yako hapo ukiniambia kama huyu jamaa anaweza kuja kuwa solution ya kile ambacho kimekuwa kikiwafanya Yanga ku struggle kuweza kupata idadi kubwa ya mabao kwenye baadhi ya timu ambazo wamekuwa wakikutana nazo. It's I go by the name official PMTZ underscore it's PM short pale Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya info na taarifa mbalimbali za kimichezo. Usiache kuweza kusubscribe, kulike pamoja na comment. Till next time.